Masikini moyo umezira, moyo wangu umetokwa majonzi, mwenzako sili sili silali, muda wote natokwa machozi. Hivi kwa nini haya mapenzi, unayempenda anapenda mwingine? Oh, mwenzenu siyawezi, siyawezi. Hivi kwa nini kukufuta machozi atakufanya ulie muda mwingine?
Kiukweli ndugu yangu, mimi niseme tunashukuru sana. Na tunashukuru kwa sababu sio kila mtu angeweza kutuelewa katika hili ambalo tulikuja nalo. Lakini kama wewe umeweza kunielewa, hii inaonyesha ni jinsi gani urafiki wetu ni wa muda mrefu na ni urafiki wa faida. Kwa hiyo patatufaa sana sisi hapa, si ndio mke wangu?
Ndiyo, panafaa.
Shedafa ni rafiki yangu wa muda mrefu sana. Kwa hiyo usiwe na shaka juu ya hilo, kwa sababu hii nyumba hii ni ya muda mrefu kiukweli, kwa sababu alikuwa anakaa marehemu mama. Sawa. Kwa hiyo baada ya kuondoka hapa duniani nilikuwa nakaa mimi kwa muda, lakini mwisho wa siku na mimi nikahama nikaenda kwenye mji wangu. Kwa hiyo japokuwa sio nzuri sana, lakini na imani itakufaa.
Wala usijali ndugu yangu, mimi nafikiri hapa panatufaa sana. Unajua sisi binadamu tulivyo, huwa tunapenda kuishi hata kwenye pango, lakini kuwe na amani, kuliko kuishi kwenye nyumba ya kifahari ambayo amani hakuna hata selusi. Kwa hiyo mimi naamini hapa patatufaa sana.
Basi sawa. Kwa hiyo nishakukabidhi shemeji, kwenda na amani. Hapo ni kama nyumbani.
Asante Shem, tushakaribia.
Basi ngoja mimi niende.
Nakuja hapo. Usafi, endelea na usafi.
Sawa.
Ndugu yangu, asante sana kwa msaada wako.
Naam.
Lakini pia mamangu, mimi nashukuru sana kwa kuniletea kijana wangu, ila nimekwazika sana. Na kwa hatua aliyofikia Mwina, mimi yule kwangu bado ni mtoto. Kwa vyovyote vile hana ukubwa wote kwangu, na sintojali ukubwa wake wala jinsi vile alivyo. Akiinuka na akipata nafuu, nitamwadabisha. Lazima nitamtia bakora tu. Bakora nitamcharaza vizuri, kwa sababu hayuko sawa sawa. Sina tena thamani. Kwa nini nichukue maamuzi magumu kama yale? Eti kiukweli mkuu mwenzangu, mimi nimeathirika. Amenizalilisha Mwina.
Najua amekukosea Mwina, ila kumbuka hasira ni hasara. Isifikie hatua umri kama huo kuchapana chapana bakora inakuwa sio kitu kizuri. Mimi nakusii pia nakushauri, Mwina bado mdogo sana. Hem, kaa naye chini ili umseme tu basi, ili uyamalize hayo.
Ni kweli shemeji, kama alivyosema mume wangu, we ni mkubwa afu ni mdogo sana kwako. Kwa hiyo natakiwa tu ukae naye chini umshauri, nadhani atakuelewa. Huwaga anasema kosa la kwanza si kosa, bali kurudia kosa. Alafu wanasema Waswahili kwamba mtoto akiunyea mkono huukati, bali unauosha.
Sasa ndugu yangu, mimi naona nisikufikishe mbali. Acha nirudi pale nyumbani nimsaidie shemeji yako kufanya ule usafi.
Basi sawa, mimi nimekuelewa. Lakini Shedafa, kuna kitu kimoja nataka nizungumze na wewe. Kwa vitendo ambavyo anavyofanya kakako Pashambe, kiukweli kama mimi binafsi sijalizika navyo. Amekuwa ni mtu mmoja wa kufanya matukio ya ajabu sana katika kijiji chetu. Inafikia hatua unapokutana naye Pashambe popote kule, unatamani ardhi ipasuke uingie chini kwa ajili ya kumwogopa yeye Pashambe. Na wanakijiji wote kwa sasa hivi hapa wanatamani Pashambe afe hata leo. Na kuhakikishia Pashambe akifa hata leo, wanakijiji wote watafanya sherehe katika kijiji hiki.
Mimi nakuelewa rafiki yangu, na hata mimi siko mbali sana na nyie, ingawa yule ni ndugu yangu. Ila kama nilivyokuambia, acha nikafanye kwanza usafi, halafu tutazungumza.
Kiangala mume wangu, kifupi nimechoshwa na hili jambo.
Kila inapofika usiku, ninapokugusa nahitaji haki yangu ya ndoa. Wewe unanitoa mkono na unanifokea kabisa. Sasa mimi nitafanyaje mume wangu? Na kama umenichoka, basi mimi nirudishe nyumbani. Mimi siwezi kuvumilia hii hali. Mimi ni mkeo. Inafikia kipindi mpaka nahisi ndani nalala na mtoto. Kumbe wewe ni mume wangu. Shida zangu nikazimalizie wapi eti? Naomba unijibu mume wangu. Na kama umenishindwa au umenichoka, basi naomba talaka yangu niondoke nyumbani kwetu. Lakini siwezi kuvumilia hii hali hata siku moja mume wangu. Nimechoka.
Mke wangu, mimi sio kama nashindwa au sipendi kukupa haki yako ya msingi. Hapana, isipokuwa kuna jambo linalonisumbua, linanitesa mke wangu, na muda wa wiki sasa. Usichokifahamu mume wako naishi bila nyeti, na hali hii imesababishwa na Pashambe, mke wangu.
Mume wangu, vipi?
Unajua nini mke wangu, jana nilienda kwa mganga, lakini hapa nahisi nje kuna kitu kinafanyika, kuna mchezo tu unafanyika nje. Hebu ngoja kwanza niende mke wangu kaangalie.
Sasa mke wangu, acha mimi niende nikaonane na huyu jamaa, kwa sababu kama nitasema tuendelee kulala humo ndani hatutopata chakula mchana wala chakula usiku. Kwa hiyo acha mimi niende, alafu nikirudi tutazungumza hayo mengine. Ila nikuombe, tabia yako ya mimi kutoka na wewe unatoka itakuja kutugombanisha. Kwa hiyo ninavyotoka hapa unatakiwa utulie hapa hapa mpaka mimi nitakaporudi. Tunaelewana?
Sawa mme wangu, nakuombea kwa Mungu ufanikiwe.
Sawa. Hebu nichukulie simu yangu hapo na simu nimesahau ndani.
Habari yako? Japokuwa sipendi salamu.
Salama.
Naona umehamisha makazi, umekuja kwenye makazi mapya, si ndio?
Hamna, nimebadilisha tu mazingira.
Kwa nini hujanishirikisha? Au ulizani hapa siwezi kupajua? Kwambie kitu Shedafa, ishi popote unapopajua wewe, hata ikiwa kaburini, mimi nina uwezo wa kufika. Na nikwambie kitu tu Shedafa, mimi sijaja hapa kwa ubaya, japokuwa umeshirikiana na mtu kwa ajili ya kuniwekea sumu kwenye ule unga, sio mbaya, umefanya vizuri tu, ila mimi sifi kwa sumu. Udugu wangu unakulinda, japokuwa unasema hujashiriki, ila msaada mwingine ambao nahitaji kwako, kwa sababu ule unga umeisha, naomba mletee unga mwingine, na kama sumu endeleeni kuzidisha sumu, ila msaada wenu nimeupenda.
Lakini mimi sio nilokuletea ule pale, yule pale kakuletea yule pale. Yaani mimi kaka siwezi kukuletea sumu kaka yangu.
Sawa, wewe unasema hujashiriki, ila mimi naamini umeshiriki, ila ngoja na mimi nishiriki, ujue kitakukuta nini.
Ah, shikamoo mama.
Marhaba. Mbona haraka haraka namna hiyo? Unaenda wapi?
Ah, kuna sehemu nilikuwa naenda hivi. Hata hivyo nitachelewa kurudi.
Kido, kumbuka baada ya mamako nazaliwa mimi hapa. Na jinsi ninavyoona sasa hivi tabia zako zimebadilika. Hushindi hapa nyumbani, huli chakula mpaka nafikia hatua na mwaga. Shida ni nini?
Mama, kwanza mimi nikuondoe wasiwasi. Swala la mabadiliko yangu mimi pengine labda kutokana na ukuaji. Unajua mtu kadri anavyozidi kukua na mabadiliko yake ya kimwili na kitabia yanaongezeka.
Hadi kwenye chakula? Nadiriki kumwaga chakula na kuwekea mwanangu kula huli. Shida ni nini? Kama kuna jambo linakusibu, mimi ni mzazi wako, inabidi uniambie. Kama kukusaidia nikusaidie, na kama ni mawazo pia nikuchangie.
Mama, mimi sina shida yoyote ile. Na kama ulivyosema tu hapo awali kwamba baada ya mama yangu unafuata wewe. Yaani nikiwa hapa mimi nahesabu kama nipo na mama yangu. Kwa hiyo kama kitokea na shida yoyote ile, mimi ningekufuata na ningekwambia, mama, hiki na hiki kinanisumbua. Hili halipo sawa. Mimi nina haki na wajibu wa kukuambia kila kitu ukiwa kama mzazi wangu. Kwa hiyo sina shida yoyote ile mama inanisumbua. Achana na fikra potofu. Yaani kuna wakati unachokifikiria kinaweza kuwa tofauti, japokuwa sio mara nyingi. Kwa hiyo hakuna shida yoyote, na mimi mwanao Kido nipo sawa. Hebu toa hizo fikra potofu kwenye kichwa chako. Baadaye.
Mbona ananipa wasiwasi? Au anajua nini kinachoendelea? Sijui.
Lakini mume wangu mimi nilijua ya mambo yatafika huko. Ona sasa yalipofikia.
Naomba nisikilize mke wangu. Unajua Pashambe amenizidi ukubwa tu wa ile kutangulia kuzaliwa, lakini Pashambe hawezi kuwa na akili za kunizidi mimi. Sasa basi, subiri nikuonyeshe show.
Kido. Samahani. Mambo.
Poa. Shwari.
Swali.
Wewe nini?
Kido, mwana kulitafuta ndo mwana wa kulipata. Kuhangaika kwenu muulizege. Sasa twende huko.
Mimi ninachoshukuru vijana wangu mmejitoa. Jambo la kuoa ni jambo la heri. Yaani inamaanisha mmeamua kukimbia zinaa. Kwa hili jambo lenu, mimi nikiwa kama mwenyekiti wenu na waunga mkono, na ili nionyeshe mfano, naanza na wewe ndugu yangu. Nitatoa kilo 100 za mchele mimi kama mwenyekiti na kuunga mkono. Sawa? Mambo ya mbuzi sijui nini wewe niachie mimi. Mambo ya mbuzi na nini niachie. Oi, kaja huyo.
We tulia. Hapa tunamaliza utata. We mwenyekiti, njoo njoo. Njoo.
Mwenyekiti njoo bwana.
Kaa chini hapa.
Sasa hivi bwana.
Mwenyekiti, unaweza kuniambia huyo alikwambia nini?
Hajasema kitu ndugu yangu.
Jali usalama wako.
Naomba nikwambie tu ukweli.
Ndio nachotaka mimi.
Mimi naomba nikwambie ukweli. Huyu bwana alikuja akawa analalamika kwamba wewe bwana gwiji kigagula.
Mwenyekiti, mimi nikwambia nini mwenyekiti?
Wewe bwana si ulisema? Wewe si umekuja hapo umeniambia tu huyu bwana mshirikina, mchawi, anapaa, si nini, tuchukue mapanga mwenyekiti tupe ridhaa tukamuue. Mimi nikamuue huyu. Eh? Wewe si nilikwambia mimi? Eti baba, mimi tuje tukuue wewe. Una makosa gani ndugu yangu wewe?
Mwenyekiti, yani mimi Pashambe sijawahi kumzungumzia vibaya hata siku moja.
Wewe uliniambia bwana.
Wewe. Hivi una akili wewe? Nikwambie kitu Kido. Kuna mtu anaitwa Dulanevi. Alafu kuna mwingine anaitwa Mudi Kipanga. Nimewafanya kitu kibaya sana kwa ajili ya kunifuatilia kama unavyonifuatilia wewe. Hebu ene kuheshimu, muheshimu. Kido, kwa kifupi, heshimu heshima. Mwenyekiti, una baya babangu na sina baya na wewe.
Basi nilikwambia kijana wangu.
Baba, una kesi. Twende tukamalizane mbele. Wewe.
Umeutaka.
Kwani na misukule mingi imerudi michache. Ha? Huyu Jux huyu. Huyu ni mtu wa kwa Dumbalume Mbagala. Huyu karudi, huyu heshima anayo. Huyu ni mtu wa Kigugu. Sema jina lake ndo silijui. Kafika na. Huyu wa Mkindo huyu. Ah. Kazi yangu ngumu, nao wengi mpaka majina na wasahau. Watarudi tu hawa.
Shedafa, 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 sijawahi kukuita mara tatu hata siku hii. Leo nimekuita mara tatu. Unataka nini kutoka kwangu?